Wake katika tathmini ya haraka haraka, si chini ya watu 6,000 wamefikiwa na kupatiwa elimu katika kipindi cha hizo siku 12, 13, na vyombo vya habari vilivyotumika pia vinatupelekea habari kwa wananchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa idadi ya watu waliofikiwa moja kwa moja ana kwa ana, jumlisha na vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikiturusha kila wiki na kusema yale tunayoyasema na kuelimisha umma, tuna uhakika kabisa mamilioni ya watu wamepata elimu ya fedha kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa Kilimanjaro. Wito wetu ni kwamba kama serikali bado tuendelee kushirikiana kuwafikishia elimu wananchi, hasa nyinyi vyombo vya habari. Haya tunayoyasema basi muendelee kuyarusha kila mara kama mada katika vyombo vyenu, lakini pia maafisa wa maendeleo ya jamii waendelee kutupa support kama waliotupa kuanzia mkoa hadi halmashauri, na tulioachia vitendea kazi kwa maana flash yenye zile filamu ambazo zinaonyesha picha na elimu ya fedha kwa ujumla, watusaidie kuzisambaza kwa wananchi, wazifikishe, na tutoe rai kwamba kila kikao cha eneo fulani, kiwe cha kijiji, kata, mtaa na kadhalika, basi patengwe dakika kadhaa kwa ajili ya kutoa elimu ya fedha ili iweze.
Kikundi kinasajiliwa, vipo vilivyosajiliwa ambavyo kimsingi bado havijaingia kwenye kukopeshwa, lakini kuna vikundi ambavyo vimesajiliwa ambavyo tayari vinakopeshwa, vinapata mikopo mbalimbali ya fedha, kwa mfano wa bodaboda, maguta hayo na kadhalika. Kwa hiyo huu ni utaratibu mzuri. Ni utaratibu mzuri, na bado nitoe tu rai kwamba hata wale wengine ambao bado hawajapata fursa hii wajitokeze kusudi waweze kuja, halafu sisi tuwape elimu, tuwahakiki, halafu baada hapo waweze kusajiliwa, halafu waweze kupata kunufaika na mpango wa elimu ya fedha kwa ajili ya kujikomboa katika maendeleo yao. Tunaruhusu mtu yeyote afanye shughuli yake ikiwa ndani ya utaratibu wa sheria na taratibu, si ndio? Sisi tunaruhusu. Sasa haturuhusu hiyo ya kwenda kufanya shughuli yoyote kinyume na sheria na taratibu. Wao wajitokeze, wapate elimu. Unaweza kuona wanafanya hivyo kwa sababu hawaelewi au wana ujanja ujanja fulani wa kuwaibia watu wetu au kuwadhulumu watu wetu. Sasa sisi tunapiga vita kwanza vitu kama hivyo, vitu kama kausha damu na kadhalika. La kwanza sisi tunawafikia wananchi hao na kuwaelimisha maeneo mbalimbali, ni vikundi vyetu tunawaambia taratibu wanazotakiwa kufanya, na halafu na wananchi wetu wapate elimu, sio kwenda kukopa mitaani. Kuna taasisi za fedha ambazo zinakopesha. Leo mna watu wa UTT wapo hapa. Leo nyinyi wenyewe BOT kwa mfano, Wizara ya Fedha ipo, mnaweza kwenda tayari aidha ukaweka fedha zako au ukapata elimu kwa mfano kwa kwenda kukopa.
Kwanza jambo la msingi tulipata elimu ambayo na baadaye hata kwenye vikundi tutakuwa imara zaidi. Kama ulivyoona baba pale amechukua fedha akaingia mahali akaanza kumwagilia maua, lakini lengo lilikuwa sio hilo, lakini pia alikuwa hana elimu. Kwa hiyo tuiombe basi serikali kwa utaratibu huu itusaidie kuendelea, kwa sababu watu wengi waliingia kwenye huu mfumo kama wanaoga. Kwa hiyo tuendeleze, tupewe elimu ili tuweze kufanya vizuri. Asante.
Kuhusu elimu ya fedha. Kwanza kikubwa tulichojifunza ni ushirikiano kati ya familia kwa ajili ya mipango ya fedha. Familia lazima zishirikiane, mume na mke au mke na mume. Mke anapokwenda kuchukua mkopo lazima amshirikishe mume wake, mume anapochukua mkopo lazima amshirikishe, wapeane elimu, wakubaliane. Kingine kikubwa ambacho tumekipata ni kwamba tumepata elimu ya kujua kwamba ni jinsi gani tunaweza kutunza fedha kwenye maeneo, kwenye sehemu ambazo ni sahihi. Yaani kama ni vikundi, basi vio vikundi ambavyo vimesajiliwa, au tunaweza kutunza benki au tunaweza kutunza SACCOS.
Unapokopa ile fedha upeleke katika matumizi sahihi, katika malengo ambayo umejiwekea, ndio maana ukaenda kukopa. Ukikopa sio uende ukapeleke kwenye matumizi ambayo sio sahihi. Pia unapokopa unabidi ushirikishe familia ili katika marejesho muwe mnashirikiana. Kwa hiyo unapokopa bila kushirikisha familia, unapokuja kushindwa, hata familia inaweza isikuelewe.